Tulibaini kwamba katika kipindi hiki cha COVID-19 wahalifu wa kimataifa walitumia fursa hiyo pia kuendeleza biashara zao. Kwa mfano, kuna nchi ambazo zimeuziwa vitendanishi vya kupima corona ambavyo vilikuwa vya bandia na hata madawa ya bandia. Lakini pia kipindi hiki nchi mbalimbali kwa sababu zilikuwa zinapambana na COVID-19, wasafirishaji wa madawa ya kulevya walichukua fursa hiyo pia kuendelea na biashara yao. Lakini Tanzania ilichukua hatua madhubuti kuhakikisha jambo hilo halifanyiki hapa Tanzania, na baada ya muda tulihakikisha kwamba katika maabara zetu na hasa maabara ya Mabibo ambayo Tanzania imeongezea vifaa, tunakuwa na vifaa bora na vitendanishi bora kuhakikisha kwamba hatui wahanga wa vitendanishi bandia na dawa bandia wakati wa hii COVID-19. Lakini Tanzania pia katika nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, tumewaeleza wenzetu jinsi ambavyo ilichukua jukumu la kuratibu na kusimamia mapambano ya pamoja ya nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika katika kupambana na madhara ya COVID-19. Lakini pia kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki na kupitia mahusiano kati ya nchi na nchi, Tanzania na Rwanda, Tanzania na Uganda, tumeweza kupambana na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimehakikisha kuwa usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma umeendelea katika kipindi hiki cha COVID-19, huku tukiendelea kuhakikisha kwamba hatulegezi ufanisi wetu katika kupambana na uhalifu wa kimataifa, uwe wa mitandao au wa madawa ya kulevya au wa fedha haramu.